Naam, kutokea hapa viwanja vya Mnazi Mmoja tumekuja hapa kwa na mahafali ya chuo cha New Vision ambapo kuna wahitimu ambao wamehitimu hapa na waweza kukaribishwa na kupewa vyeti vyao. Mmoja ya wageni ambao walikuwepo hapa ni RTO mkoa wa kipolisi Ilala, Kamanda Morimori, tuko naye hapa. Kiongozi, habari yako? Kwema kabisa.
Nzuri, habari yako? Nashukuru Mungu.
Umehudhuria mahafali haya kwenye chuo cha New Vision ambayo yamefanyika hapa. Nyinyi kama viongozi ambao mnasimamia makamanda kwenye masuala mazima ya usalama barabarani, ni yapi hasa ambayo umeyaona hapa?
Kwanza kabisa ni shukuru kupata mwaliko wa kuhudhuria mahafali haya. Sisi tunafurahi kwa maana kwamba tunafurahi madereva wanapata elimu, mafunzo kwenye utaratibu uliokubalika kisheria. New Vision ni moja ya vyuo ambavyo vimesajiliwa kisheria kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa madereva, na ndio maana tuko mahali hapa. Lakini pia mazingira ambayo mafunzo haya yanafanyika, mazingira rafiki ambao tunaamini wanafunzi hawa ambao wanapata mafunzo haya wanapata mafunzo katika mazingira ambayo ni mazuri na tulivu pia. Na unajua mafunzo yakiwa yametolewa katika mazingira haya yanakuwa kwenye utekelezaji wake, unaona inakuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tunategemea mwanafunzi atakuwa amezingatia masomo, hakuna kelele, lakini pia uzoefu wa walimu ambao wako chuoni hapa. Niseme tu chuo cha New Vision ni chuo cha muda mrefu, kimetoa wanafunzi wengi, lakini kinachofurahisha zaidi ni mifumo ya kisasa walionayo, wameboresha mafunzo yao. Kuna wanatumia mafunzo badala ya kutumia muda mrefu, wanafunzi wanajifunza. Kuna hizi system mpya ambazo tunasema car simulators ambazo mwanafunzi ana drive akiwa darasani, anajifunza namna ambavyo anaweza kutii sheria, kuzingatia sheria, alama mbalimbali ambazo ziko barabarani.
Ukiacha tu mafunzo haya ambayo wanafunzi wamehitimu hapa New Vision, nyinyi kama watu ambao mmehusiana na masuala mazima ya usalama kwenye usafirishaji na vitu vingine vingi, ni vipi sasa ambavyo mnatarajia hasa? Unajua mwanafunzi akisoma anakuwa ameelimika, amefanyaje, na nyinyi mmekuwa na kampeni nyingi sana ambazo zinahusiana na masuala mazima ya kuzuia ajali za barabarani. Usi wako kwa wananchi ambao bado hawana elimu ya masuala mazima barabarani, vyuo kama hivi New Vision, unaambia nini hasa ili waweze na wenyewe kujiunga kupata elimu hii ambayo inaweza kusaidia kupunguza ajali za barabarani pia?
Unajua ni mafunzo pekee ndio ambayo yanaweza kuwa mwarobaini wa matatizo ya ajali barabarani. Tumekuwa na ajali kadhaa zinazosababishwa na uzembe wa madereva au watumiaji wa vyombo vya moto kwa ujumla. Lakini mafunzo haya ambayo kutakuwepo na sheria, utajifunza sheria za usalama barabarani, utajifunza udereva kujihami, watajifunza kulijua gari kwenye mifumo mbalimbali, lakini pia watajifunza namna ambavyo watatumia alama, michoro na iliyo juu ya sakafu pamoja na ishara barabarani. Madereva hawa ambao watajua madhara ya kupita taa nyekundu, kusimama kwenye vivuko vya watembea kwa miguu, kupita, lakini pia sehemu ambazo wanapaswa ku overtake, wanapaswa kupita kwa mwendo kasi wa aina gani, watakuwa wamejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo dereva huyu atakuwa ni tofauti na yule ambaye amejifunza mtaani. Atakosa maarifa, lakini atakuwa na uwezo kuliendesha gari, lakini hana maarifa ya kutosha. Kwa hiyo nitoe wito wangu kwamba madereva ambao wanaendesha vyombo vya moto ambao hawajapata mafunzo waje wapate mafunzo. Elimu haina mwisho. Hata kama ni ulishawahi kupita huko nyuma, lakini ni vizuri ukakujikumbusha kupata elimu zaidi, kwa sababu elimu ni endelevu, lakini inakujenga, inakupa kujiamini, lakini inakupa ufahamu, kufahamu vitu mbalimbali ambavyo vilivyoko barabarani.
Hapo hapo tunaelekea mwisho wa mwaka sasa, la mwisho hili, najua na majukumu mengi Pia tunaelekea mwisho wa mwaka ambapo kuna sikukuu nyingi zitatokea hapa, kuna Pasaka, kuna Krismasi na mwaka mpya pia na sherehe nyingi. Ni lipi sasa ambao unawasa wananchi ambao wana Ilala pia na Watanzania kwa ujumla, wafanye nini hasa ili kuweza kuepusha hizi ajali, kwa sababu tumekuwa tukiona sherehe kunapokaribia mwisho wa mwaka huko ajali zimekuwa zikiongezeka sana, na nyinyi mmekuwa mkipambana kuyazuia haya na mambo mengine. Una lipi la kuasa wananchi ambao wanakutazama?
Tuondokane na mtazamo usio sahihi. Hiyo ni moja, kwamba ajali ni mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka mwezi Disemba ni sawa na mwezi Januari, inaweza kuwa mwezi Juni na miezi mingine yote ndani ya mwaka. Kwa nini iwe Disemba peke yake? Manake tunafahamu Disemba kuna pilika pilika nyingi za shughuli hususan za kijamii, kujiandaa na sherehe mbalimbali, lakini wakati huo pia vyombo vingi vya moto vinaibuka ndani ya mwezi wa Disemba. Wito wangu, wamiliki wa vyombo vya moto, madereva wote ambao wanaotumia vyombo vya moto waendeshe vyombo vyao kwa kuzingatia sheria, wasiendeshe wakiwa wamelewa, waendeshe katika tahadhari kubwa, lakini pia wasiendeshe vyombo vya moto ambavyo ni vibovu barabarani. Unakuta magari ambayo yalisahaulika siku za nyuma ndio sasa yanaibuliwa kwa sababu kuna wingi wa wasafiri wanasafiri kwenda mikoani na sehemu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.